Mwenyekiti wa bodi ya SHUWASA. Leo tumekuja kutembelea miradi mbalimbali ambayo tumeanzia Didia mpaka Tinde, na huu mradi wa Tinde tunaotembelea leo ni mradi ambao maendeleo yake ni mazuri. Hivyo basi, ili kuhakikisha kuwa mradi unakwenda vizuri na mkandarasi wetu anafanya kazi kwa muda ndani ya muda aliopewa, sisi kama wajumbe tumefurahi, maana mradi wetu umeanza tu mwezi wa 4, lakini leo tunavyoongea hapa mradi wetu unakaribia kuisha. Kwa hivyo tumeamua kufanya hii ziara ili kujiridhisha na kuona kuwa mradi unakwendaje, ili wananchi wetu wapate maji kwa wakati, kwa sababu ni mradi ambao umefadhiliwa na Wizara ya Maji.
Kwa majina yangu ni Injinia Ramadhani Hamza Singano, mjumbe wa bodi ya SHUWASA lakini mwakilishi wa wizara. Leo kama wajumbe wa bodi wa SHUWASA tulikuwa na ziara muhimu sana ya kutembelea miradi ya maji inayotekelezwa na mamlaka ya SHUWASA kwa maana ya kusimamia. Na miradi hii kwa sehemu kubwa wasimamizi ni wataalamu wetu wa SHUWASA, mainjinia wa SHUWASA, lakini wajenzi wakubwa ni wakandarasi. Na tulianzia Didia ambako tuliweza kuona muendelezo au progress, ambapo kuna matanki mawili pale Didia. Tumeona tanki ambalo linapokea kwenye bomba kuu la mradi wa Ziwa Victoria la Didia ambalo lina uwezo wa kuhifadhi maji takriban lita 90. Lakini pia tukaona bomba lingine la Danduhu ambalo nalo liko kwenye progress nzuri. Mabomba yote haya mawili nadhani ni almost ni asilimia 99, yani matanki haya mawili ya kuhifadhia maji ni utekelezaji umefika asilimia 99, kwa maana lile la Didia na lile la Danduhu. Na lile la Danduhu lina uwezo mkubwa kidogo kushinda lile la Didia, kwa maana lile la Danduhu ni lita 100,000. Na tumeona pia kwamba pale ambapo hapa sasa hivi ambapo tupo ni tanki la Buchama ambalo kwa kweli tunaishukuru wizara kwa kuwekeza hela nyingi, lakini kwa mradi ambao utanufaisha wananchi takriban 60,000 na ni takriban ya vijiji 22, na kwa sasa hivi kwa hela iliyopo tutaanza na vijiji vitatu kwa maana ya kipaumbele kulingana na yale maeneo ambayo yana hospitali na mashule kwanza. Lakini mradi huu bado utahudumia na vijiji vya Buchama. Bodi ya SHUWASA kushirikiana na management na wizara wanajaribu kutafuta hela zaidi ili kusambaza maji katika kijiji pia cha Buchama na vijiji vingine vya karibu.
Kwa majina naitwa CPA Sara Emmanuel, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ametupatia fedha na tukaweza kuimplement miradi hii. Kupitia Wizara ya Maji pia wametupa sapoti kubwa sana kuhakikisha miradi hii inafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo ziara yetu imekuwa na manufaa makubwa kwa sababu tumeweza kuona mwendelezo mzima wa kazi hii ya utekelezaji wa miradi hii. Tunaona mkandarasi anaendelea vizuri na tunategemea mwishoni mwa mwezi Mei mradi huu utakuwa umekamilika kabisa na wananchi wa vile vijiji vitatu ambavyo tumevisema watapata maji. Na kwa hiyo changamoto tumezigundua ni ndogo ndogo, hasa upasuaji wa mawe tumeona, na kwa hiyo sisi kama management tutaona namna ya kuangalia namna gani ya kutatua hiyo changamoto, ikiwa ni pamoja na kuangalia sheria zetu zinasemaje.